Nataka kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo alasiri ya leo, na tuko hapa kwa sababu ya neno la Mungu, na lengo hapa ni kuongea juu ya ujumbe wa wakati wa mwisho, na haya ni mafunzo ya msingi kuhusu ujumbe. Tunalenga watu ambao hawajui ujumbe huu wa wakati wa mwisho ambao Mungu alituma akitumia nabii wake. Hao ndio tunalenga, watu ambao tungetaka labda wasikie ujumbe kwa mara ya kwanza. Na pia tuko na watoto miongoni mwetu ambao hawaelewi vizuri jambo hili, kwa sababu wakati tunahubiri katika ibada zetu za kawaida tunahubiri ujumbe, mtu ambaye labda hana msingi wa ujumbe anaweza kushindwa hili jambo limeanzia wapi na linaelekea wapi. Lakini sasa kwa ajili ya kusaidia watoto wetu ambao wako miongoni mwetu na ambao hawaelewi ujumbe vizuri, na watu ambao wako nje katika ulimwengu, katika madhehebu na ambao hawajui mambo ya ujumbe, hao ndio tunalenga katika haya mafundisho ya msingi. Na leo itakuwa ni somo la kwanza ambalo tutakuwa nalo katika msururu huu. Tunaweza kuomba ili tupate kuendelea. Asante sana Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo umetupatia nafasi tena ya kuja kuhudumu neno lako na kusikiza neno lako Bwana. Ninaomba ya kwamba upake neno lako mafuta na ulitume kila mahali. Bwana Yesu Kristo, liweze kuita watoto wako ambao wako katika ulimwengu na kuweza Bwana kuwafungua macho waweze kuona mpango wako, waweze kuona kuna ujumbe wakati huu wa mwisho, na vile vile usaidie watoto wetu Bwana ambao wengi wao hawafahamu kabisa kile kinaendelea miongoni mwetu. Lakini Mungu wetu, ninaomba uvuvie neno lako uweze kuwapatia msingi wa neno. Na Mungu wetu, haya yote yakifanyika, utukufu na sifa ni kwako. Ninaomba baraka juu ya kila mtazamaji, kila mmoja ambaye atasikiza, ninaomba baraka juu ya maisha yake. Na Mungu wetu, usaidie wale wote watasikia Bwana waweze kutafakari na waongoze Bwana katika mwanga, kwa sababu wakati umefika mwisho. Mungu wetu, tunajua unatafuta mmoja mmoja ili uweze kutimiliza kazi yako miongoni mwa watu wa mataifa. Ni asante Baba, tunaomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Leo katika somo hili la kwanza ningetaka tufungue Biblia zetu, kwa sababu unajua Mkristo msingi wake kila wakati ni Biblia. Ningetaka tufungue Malaki 4 na mstari wa 5 na 6 tukaweze kusoma, alafu nieleze yale ambayo Mwenyezi Mungu ameweka katika moyo wangu. Malaki ndiyo kitabu cha mwisho katika Agano la Kale. Lakini katika kitabu hicho kuna unabii umetolewa ambao unakuja kutimia mwishoni mwa Agano Jipya. Na Biblia inasema hivi, Malaki 4 mstari wa 5 na wa 6, angalieni nitawapelekea, hiyo ni kusema nitatuma, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Bwana abariki neno lake. Na ningetaka kuongea juu ya ujumbe wa wakati wa mwisho. Kichwa ni hicho, na chini ya kichwa hicho ninaongea juu ya mafunzo ama ninaleta mafunzo ya msingi ya ujumbe, na leo ni sehemu ya kwanza. Na hii sehemu ya kwanza katika mafunzo ya msingi ya ujumbe huu wa wakati wa mwisho ninaongea juu ya Eliya Nabii, kwa sababu mumeona mwisho wa Agano la Kale Mungu anatoa ahadi ya kwamba atamtuma Eliya Nabii ili Eliya Nabii akija aweze kuchukua mioyo ya watoto na kuirudisha kwa baba zao. Kwanza wacha nitangulie, kwa hivyo hiyo ni ahadi ambayo lazima itimie. Kwanza wacha nitangulie kwa kusema ya kwamba nabii ni nani? Nabii ni msemaji wa Mungu, ni mtu ambaye anatumwa na Mungu akiwa na ujumbe kwa ajili ya binadamu. Kwa hivyo nabii ndiye huwa analetea watu mapenzi ya Mungu ili watu wajue mapenzi ya Mungu ni yapi. Ndiyo maana kwa mfano unaona Musa wakati alienda mlima Sinai akaingia katika nguzo ya moto na akakaa pale kama siku 40.
Wakati alishuka kutoka kwa mlima, alikuja na sheria za Mungu, mausia ya Mungu ya kuwasaidia wana wa Israeli wajue namna ya kujiendesha na namna ya kutii Mungu. Jambo hilo halikufunuliwa mataifa mengine, lilifunuliwa tu wana wa Israeli. Na Mungu hangekuja mwenyewe alete huu ujumbe kwa kila mtu, alitumia mtu mmoja, nabii wa Mungu, mtu ambaye ana uwezo wa kushika mawazo ya Mungu na kuyaleta kwa jamii ya binadamu. Kwa hivyo nabii ni msemaji wa Mungu ambaye analetea watu mapenzi ya Mungu na analetea watu neno la Mungu. Nabii huwa analeta maonyo pia. Unaona? Nabii mkuu huwa analeta ujumbe kwa ajili ya dahari hiyo. Analeta ujumbe kwa ajili ya dahari hiyo watu wanaishi ndani yake. Hilo ni jambo nataka uone. Na Biblia inatuambia hivi, na tutasoma hapo katika Amos 3 mstari wa 7, Mwenyezi Mungu hawezi kufanya chochote isipokuwa kwanza siri yake aijulishe manabii wake kwanza. Kabla ya Mungu kufanya chochote tukio kuu hapa duniani, anajulisha manabii wake jambo hilo kwanza. Tutasoma Amos 3 katika Agano la Kale na mstari wa 7 ili tuone namna ya Mungu ya kufanya kazi, ya kwamba Mwenyezi Mungu anapojiandaa kufanya tukio kuu hapa duniani, anakuwa na nabii wake ambaye ameandaa, na nabii anafunuliwa siri hiyo na Mwenyezi Mungu, na akisha kufunuliwa siri hiyo anaijulisha watu. Amos 3:7 inasema hivi, Amos 3 mstari wa 7, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Unaona, hiyo ni sheria ya Mungu ya kwamba hatafanya jambo lolote kwanza isipokuwa kwanza awafunulie watumishi wake manabii siri yake. Na hiyo ni kumaanisha wakati Mungu anajiandaa kufanya jambo duniani miongoni mwa jamii ya binadamu, unaona, lazima awe na nabii ambaye ameandaa, ambaye atakuja kwake kwanza amjulishe siri yake faraghani, na kisha nabii aende aitangaze kwa watu, ili kama hawa watu wanatakiwa kutubu watubu, ili kama ni kujiandaa kwa ajili ya kitu fulani ama jambo lingine Mungu anataka kuleta baadaye waweze kujiandaa. Nabii wa Mungu anatumika namna hiyo. Na kama ninaweza kutoa mifano, kabla ya yale mafuriko ambayo yako katika kitabu cha Mwanzo, kabla ya Mungu kuangamiza dunia na mafuriko, alimjia Nuhu na akamwambia Nuhu faraghani kile ambacho anataka kufanya. Kwa hivyo kabla ya mafuriko kuja, Nuhu alikuwa na habari ya kwamba Mungu anataka kuangamiza dunia. Wakati wa Ibrahimu, kabla ya Sodoma kuchomwa, Sodoma na Gomora kuchomwa, Mungu kwanza alimjia Ibrahimu. Unaweza kusoma katika Mwanzo 18 uweze kuona Mungu akimfahamisha Ibrahimu ya kwamba amekuja ili aweze kuichoma Sodoma. Na tunaweza kuona hata Ibrahimu akaona hiyo hatari imekuja, akaanza kufanya uombezi kwa sababu alikuwa na mtu ambaye wana uhusiano wa familia Lutu ambaye alikuwa kule Sodoma. Ni Mungu anajulisha nabii wake siri yake kabla ya kuleta nini? Maangamizi kule Sodoma. Tunaweza kuona pia wakati wana wa Israeli, wakati Mungu alijiandaa kuwahamisha kama taifa kutoka Misri na wapeleke katika nchi ya ahadi, alimjulisha Musa siri yake kwanza. Alimtokea Musa kule jangwani na akamjulisha siri yake na akamtia Musa mafuta, na Musa akashuka akaenda kule Misri akaokoa wana wa Israeli akawapeleka katika nchi yao. Akawapeleka mahali kingoni, Joshua akawaingiza katika nchi yao. Kwa hivyo siri ya Mungu ya kuhamisha wana wa Israeli ilifunuliwa nabii wa Mungu na ni Musa. Tunaweza kuendelea hivyo, tuone mtu kama Yeremia. Wakati Nebukadneza mfalme wa Babeli alikuwa anakaribia kuja kuiangamiza Jerusalem na kuchoma hekalu, nabii Yeremia alikuwa pale akiwaonya wana wa Israeli, wana wa Juda kila wakati ya kwamba Nebukadnezari atakuja na ataangamiza mahali pale. Kwa hivyo kabla ya Juda, Jerusalem kuchomwa, wakati huo kulikuwa na nabii Yeremia ambaye alikuwa anaonya Wayahudi wakiwa katika nchi yao.
Na wakati Yesu alikuwa anakuja mara ya kwanza akiwa Mesia, Mungu alimtokea Yohana kwa sababu Yohana ndiye alikuwa na huduma ya kumjulisha Yesu Kristo kwa watu. Watu wasingemjua Yesu Kristo, ilibidi Yohana awajulishe huyu ndiye mwanakondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Maana Yohana alikuwa ameona kimbele, labda katika maono, Roho wa Mungu akiwa kama hua akishuka juu ya Yesu, na akaambiwa ya kwamba ukiona huyo hua Roho Mtakatifu akishuka, yule ambaye atashukiwa na huyo Roho, huyo ndiye mwanakondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Watu wasingejua, ilichukua Yohana Mbatizaji aweze kuambia, maana Yohana mwenyewe katika habari hiyo alikuwa ametokewa na Mungu. Na hivyo basi anakuja naye baadaye anawaambia wana wa Israeli ya kwamba huyu ndiye mwanakondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo unaweza kuona kabla ya Mungu kufanya chochote huwa anatuma watumishi wake manabii. Na tukiongea habari ya manabii, kuna manabii wakuu na manabii wadogo. Tukiongea habari za manabii, kuna wale tunaweza kusema kwa Kiingereza major prophets, manabii wakuu, na kuna wale wanaitwa minor prophets, manabii wadogo, lakini wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa sababu tumesema Mungu hafanyi chochote ile kwanza ajulishe nabii wake siri yake, yaani anajulisha nabii kile Mungu anajulisha nabii wake kile anakusudia kufanya. Wakati huu wa mwisho tunaishi wakati Yesu Kristo anarudi mara ya pili. Na kama ni hivyo, lazima kuwe na nabii ambaye atakuja kutangulia jambo hilo ili atupatie mwelekeo tuweze kumlaki Yesu Kristo wakati anakuja mara ya pili. Na nabii huyo ndiye ametabiriwa pale katika Malaki 4 mstari wa 5 na mstari wa 6. Kama tukirudi pale unaweza kusoma, unaweza kuona ya kwamba Mungu anasema atamtuma Eliya nabii. Tunaweza kurudi pale kidogo ili tuweze kuona nabii ambaye angekuja wakati wa mwisho. Tuweze kuona Malaki 4:5 na 6 inasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya. Hiyo siku ni wakati Mungu atakuja kuangamiza wanadamu katika dhiki kuu kwa sababu ya kukataa neema yake. Wale ambao watakosa kunyakuliwa wakati kanisa la Yesu linanyakuliwa na kwenda katika karamu ya harusi ya mwanakondoo wataangamizwa katika ile dhiki kuu. Hiyo ndiyo siku ya kuogofya ya Bwana. Kwa hivyo kabla ya siku hiyo Mwenyezi Mungu anamtuma nabii ili nabii aite watoto wa Mungu na waandaliwe waepuke ghadhabu ya Mungu. Mstari wa 6 hapa nataka uangalie kwa makini kwa sababu inaongea juu ya roho ya Eliya ikiwa ndani ya watu wawili tofauti. Naye atageuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na hapo anaweka koma. Unaona? Ana sita kwanza, maandiko hapo yanaweka koma. Kwa hivyo hilo ni jambo moja, kugeuza mioyo ya mababa iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Kuna mambo mawili hapa, kuna mioyo ya mababa kuletwa kwa watoto wao na kuna mioyo ya watoto kurudishwa kwa baba zao, ili asije akaipiga dunia kwa laana. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha wakati tunaongea juu ya Eliya nabii hapa, inaongea juu ya roho ya Eliya mara mbili, ya kwamba hapa kuna kazi ya kuchukua mioyo ya mababa na kuleta kwa watoto, na kuna kazi ya kuchukua mioyo ya watoto na kuleta kwa mababa. Huyu si mtu mmoja anafanya hii kazi. Hapa kuna sehemu ya Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa na roho ya Eliya, na kuna sehemu ya nabii ambaye angekuja mwishoni mwa dahari, mwishoni mwa Agano Jipya, wakati unyakuzi unakaribia kufanyika. Kuna roho mwingine ambaye kuna nabii mwingine ambaye angekuja wakati huo akiwa na roho ya Eliya. Nataka uone Yohana Mbatizaji alitimiza sehemu moja katika Malaki 4:5 na 6. Kwa maana kuna watu ambao huwa wanasoma hili andiko na wanasema ya kwamba Yohana alitimiza, kwa hivyo hatutazamii tena Eliya kutokea. Lakini Yohana alitimiza sehemu moja, hakutimiza kila kitu. Tukisoma Luka 1 tuanze mstari wa 13 mpaka mstari wa 17. Luka 1 Tuanze mstari wa 13 mpaka 17, ikiongea juu ya vile Yohana Mbatizaji alivyozaliwa na ile kazi ambayo angekuja kufanya. Ningetaka uone katika hayo maandiko tumesoma katika Malaki 4:5 na 6, Yohana hakutimiza yote, alitimiza sehemu, sio yote. Inasema hivi, tuanzie mstari wa 13 katika Luka 1. Wacha tuanzie mstari wa 12 mahali inataja Zekaria ambaye alikuwa baba yake Yohana Mbatizaji. Mstari wa 12 inasema hivi: Zakaria alipomuona kuona malaika, Zekaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zekaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamake. Na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana wao. Unaona, hiyo ni kazi atafanya, kurejesha watu kwa Mungu. Sikiza hapa sasa, wakati anaenda mbele akiwa na roho ya Eliya atafanya kazi gani? Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto. Unaona, hiyo ni sehemu moja ya Malaki 4:5 na 6, kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuachilia waasi akili ya wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Sasa unaona, Yohana alikuja kuchukua mababa na kuwaleta kwa watoto, lakini hiyo sehemu ya watoto kurudisha kwa baba, Yohana hakutekeleza hiyo kwa sababu haikuwa huduma yake. Na hiyo inamaanisha hivi, kazi ya Yohana ilikuwa ni kuandaa watu awatoe katika Agano la Kale, awalete kwa Yesu Kristo na mitume. Unaona, awalete kwa Yesu Kristo na mitume. Hapo mitume wanaitwa watoto. Awalete kwa Yesu Kristo na mitume ambao Yesu Kristo angeacha baadaye wakati ameshaondoka. Hapo ndipo inamaanisha ni kuchukua mababa wale watu wa Agano la Kale na kuwaleta kwa Agano Jipya. Hiyo ilikuwa ni sehemu, ilikuwa ni kazi ya Yohana Mbatizaji. Lakini kuna sehemu inasema mioyo ya watoto na kuipeleka kwa baba zao. Hiyo sehemu maandiko hayajaonyesha ya kwamba Yohana alitimiza, kwa sababu haikuwa sehemu yake. Ilikuwa ya nabii mwingine ambaye angekuja mwishoni mwa dahari ya Agano Jipya ili achukue mioyo ya watoto na kurejesha kwa baba. Mababa hapa, wakati unaongea juu ya wakati wa mwisho, wakati wa Yohana mababa ilikuwa ni wale wa Agano la Kale wanaletwa kwa imani ya Agano Jipya. Lakini hapa watoto mioyo irudishwe kwa mababa. Katika Agano Jipya mababa ni wale mitume wa Mwanakondoo, na watoto ni kanisa la mwisho la wakati wa mwisho ambalo litaitwa kutoka ulimwengu na kutoka dini za kila aina, ili mioyo yao iweze kurejeshwa, waweze kurejeshwa tena katika imani ya mitume, ili kuwe na kanisa ambalo linaweza kunyakuliwa. Hilo kanisa litasababisha wale wote wamelala kupitia nyakati za kanisa miaka 2000 waweze kurudi hapa, wachukue mili ya utukufu, nalo hili kanisa ambalo limerudishwa mioyo katika imani ya mitume liweze kubadilishwa mili, ili tunyakuliwe pamoja na mawingu, tumlaki Bwana hewani, tuingie katika karamu ya harusi ya Mwanakondoo. Na ni kwa nini watoto wanahitaji warudishwe? Kwa sababu ile imani ya baba zetu mitume ambayo Yesu aliacha hapa duniani, kupitia hii miaka 2000 kanisa liliondokea hiyo imani, maana kuliletwa mafundisho ya uongo, kukaingizwa mambo ambayo si neno, madhehebu yakaingia pale. Mpaka hivi sasa madhehebu yamejaa kwa ulimwengu, watu wanashindwa kujua ukweli ni upi. Kuna mambo mengi sana watu wanadhamini siku ya leo na hayakuwako katika kanisa la mitume, kama kuamini Mungu ni nafsi tatu, ni watu watatu tofauti. Mitume hawakuamini hivyo. Mitume hawakuamini Christmas ambayo inasemekana Yesu alizaliwa wakati huo. Hakuna jambo kama hilo. Mitume hawakuamini ya kwamba madhehebu yanatengenezwa, yanakuwa na wahubiri wamepangana ngazi mpaka kunakuwa na kiongozi mmoja wa dunia wa madhehebu. Hawakuamini jambo hilo. Waliamini Roho Mtakatifu ameweka huduma za wachungaji, wainjilisti, wanabii, manabii, na kulikuwa na mashemasi kwa sababu ya mambo ya kiutawala wa kanisa, lakini hakukuwa na serikali ya kanisa katika madhehebu.
Mitume hawakuamini kuabudu wale watu waliokufa, ati mtakatifu fulani tuombee. Hawakuamini jambo kama hilo. Kanisa la mitume wanawake hawakuhubiri, na mambo mengine mengi sana ambao ni upotovu wa lile kanisa la mwanzo. Na hiyo ndiyo sababu, kwa sababu watu waliondokea ule msingi, Mungu anasema atarejesha hilo kanisa ili unyakuzi uweze kutukia baada ya jambo hilo. Na wakati wa nyakati hizo za kanisa, hiyo miaka 2000 imepita, ingawa kuliingia hitilafu nyingi, Mungu alivumilia wale waaminio ambao walikuwa katika nyakati hizo, kwa sababu wakati watu hawajui, Mwenyezi Mungu anafunga macho asione hatia zao. Lakini akileta mwangaza, Mungu anaamuru watu wote waweze kutubu. Wakati mwangaza umeletwa, watu hawana udhuru tena wa kukaa katika giza. Kwa hivyo ndio sababu Mungu anarejesha kanisa lake, kwa sababu lilitolewa katika msingi wa kimitume na kuingizwa katika mafundisho ya binadamu, mambo mapotovu ambayo ni kinyume na neno. Mpaka unaona siku ya leo tunaishi wakati wanawake wote wanakata nywele. Lakini wakati wa mitume na katika Biblia mwanamke hakuwa anakata nywele na hatakiwi kukata nywele, kwa sababu maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza 11, nywele hiyo amepatiwa iweze kuwa kifuniko kwa kichwa chake. Na wakati anaondoa hiyo nywele inakuwa ni aibu, na ameonyesha dalili yake ya kumilikiwa, ya kuonesha yuko chini ya mamlaka, na ametoa utukufu wake. Lakini siku ya leo tunaishi wakati ambapo wanawake wamekata nywele. Haya yote ni mafundisho ya uongo ambayo yalikuja akaingia katika makanisa. Na hiyo ndiyo sababu Mungu alisema ya kwamba atarejesha. Kwa hivyo Mungu akasema atatutumia nabii, nabii ambaye ataturudisha katika imani ya mitume, ili tuondokee Babeli ya madhehebu ambayo iko katika dunia, tuweze kurudi katika imani ya mitume. Na kwa sababu nimesema nabii ndiye mtu ambaye anafunua siri ya Mungu, anatumwa na Mungu ili afunue mapenzi ya Mungu kwa watu. Kuna mambo nabii wa wakati wa mwisho alitabiriwa kufanya akija hapa mwishoni. Jambo la kwanza, tumeshasoma ya kwamba ni yeye angerejesha kanisa la kweli, na hao ndio wanaitwa watoto, waweze kurudi katika imani ya mitume ili kuweze kuwa na ufufuo wa watakatifu ambao wamelala ndani ya Kristo na mili kugeuzwa na kunyakuliwa. Kwa hivyo anafaa kufanya jambo hilo, na huyu nabii ndiye alifaa kufunua siri za Mungu katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 10 mstari wa 7 inasema, wakati malaika wa saba ataanza kupiga baragumu, siri ya Mungu itamalizikia kama alivyowaambia watumishi wake manabii. Huyo mtu ambaye anaitwa malaika wa saba, ukisoma Ufunuo 1:20, kuna nyota saba katika mkono wa Yesu Kristo, na nyota ni mjumbe, ni wale wajumbe walitumwa kwa yale makanisa saba. Kila kizazi kulikuwa na mjumbe. Paulo akiwa ni mjumbe wa kwanza wa mataifa, alikuwa ni nyota mkononi mwa Yesu Kristo, na wengine wakaja baada yake mpaka siku ya leo. Wakati huyu nabii anapotokea, nabii wa wakati wa mwisho ambaye Mungu alituma na akamweka chini ya nguzo ya moto kumthibitisha yeye ndiye nabii, wakati alikuja yeye ndiye nyota ya saba, na nyota ni mjumbe pale. Na hiyo ndiyo sababu unasikia maandiko yakisema katika Ufunuo 10:7, wakati ataanza kuleta ujumbe wake aliyokabidhiwa na Mungu, siri za Mungu ama siri ya Mungu itamalizika. Na hiyo siri ya Mungu ikimalizika, ni hiyo inarejesha mioyo ya watoto, wanarudi kwa imani ya mitume, kwa sababu wakati ataleta siri hiyo itarudisha neno la asili ambalo mitume, ambao watu waliondokea baada ya mitume kuondoka, the original word, neno la asili litarejeshwa. Naona? Na hiyo siri ikifunuliwa, watu hawa itawapatia imani ya kunyakuliwa, kwa sababu tunahitaji imani kwa ajili ya kunyakuliwa. Ukisoma juu ya Enoch katika Waebrania 11 mstari wa 5 hivi na wa 6, utaona Enoko alinyakuliwa kwa imani, na sisi lazima tuwe na imani ya kutunyakua. Nabii huyu ambaye anatumwa hapo wakati wa mwisho ndiye nabii ambaye anakuja kufunua siri za Mungu, kitabu cha Ufunuo. Na wakati zinafunuliwa tunaona neno la asili ambalo mitume walikuwa nalo, na kisha inaleta imani ya kunyakuliwa. Na hiyo imani itafanya wale wamelala ndani ya Kristo waweze kurejea, wachukue mili yao ikiwa imetukuzwa, na sisi tuliosalia mili yetu igeuzwe ili tuweze kunyakuliwa pamoja na mawingu, tumlaki Bwana hewani. Ukisoma Biblia katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 na wazie mstari wa 14 hapo mpaka 18, utaona maandiko yakiongea juu ya unyakuzi na kugeuzwa mili na kupaa kule angani kukutana na Bwana hewani. Nadhani tunaona jambo hilo. Huyo ndiye nabii alifaa kutumwa wakati wa mwisho. Kwa nini Mungu anatumia roho wa Eliya? Ni roho wa Mungu wa kurejesha. Roho wa Eliya ni roho wa Mungu wa kurejesha mahali watu wameondokea imani, na pia ni roho wa Mungu wa kujulisha watu kwa Mesia ama Kristo. Yohana alijulisha watu kwa Kristo. Nabii huyu ambaye angekuja wakati wa mwisho, kazi yake ni kuleta ujumbe ambao utajulisha watu kwa Yesu Kristo wakati anakuja mara ya pili. Na ukisoma juu ya Eliya, wakati hiyo roho inaonekana mara ya kwanza, yule Eliya Mtishbi katika kitabu cha Wafalme, wakati alikuwa katika mlima Karmeli, ukisoma Wafalme wa Kwanza mlango wa 18, labda unaweza kuanzia mstari wa 29 ufike kama mstari wa 40 hapo. Ukisoma kitabu hicho utaona wakati Eliya alienda kule Mount Karmeli na kulikuwa na manabii wa Baali upande ule mwingine, walikuwa na mchuano wa kuonesha Mungu wa kweli ni yupi. Ni huyu ambaye Eliya anasimamia Yehova, ama ni yule Baali, ama ni yule anaitwa Baali ambao manabii wa Yezebeli walikuwa wanaabudu na wana wengi wa Israeli. Na Biblia inasema ya kwamba wakati zamu ya hao manabii wa uongo ilipita, Eliya alikuwa amemwambia wacha Mungu ambaye ni wa kweli, kama ni Baali ama ni Yehova, aweze kutekeleza hii sadaka tumeweka hapa kwa moto. Wale wakashindwa. Na wakati ilifika zamu ya Eliya, akaja pale akaomba ombi fupi akasema, Mungu wacha hawa watu wajue ni wewe umenituma na nimefanya mambo haya kwa kuagizwa nawe, kuweka ile sadaka. Na akarejesha mawe madhabahu yale 12 kusimamia makabila 12 ya Israeli. Na Eliya akasema, hebu na hawa watu wajue ya kwamba ni wewe unageuza mioyo yao wakurudie. Sasa unaona Mungu alikuwa anatumia roho ya Eliya na anatumia Eliya nabii kurejesha wana wa Israeli ambao walikuwa wamepotoka na kwenda kwenye sanamu. Na ingawa si kila Muisraeli ambaye alirejeshwa moyo wake, lakini watu 7,000 walipatikana. Kama tu vile siku ya leo, sio kila mmoja ataamini ujumbe huu ambao ninaongea habari zake na ambao uko katika dunia kila mahali, lakini kuna wale Mungu amekusudia. Sawa na hawa ambao walikuwako zamani za Eliya, walipatikana 7,000. Mungu pia ana masalio ambao watatoka katika dini za binadamu na waweze si kutengeneza dhehebu lingine, waweze kuamini ukweli ili waweze kupata imani ya kunyakuliwa. Kwanza mioyo yao irejeshwe, waweze kupata imani ya kunyakuliwa. Na tukiongea juu ya roho ya Eliya, inatumika mara tano katika Biblia. Mara ya kwanza ni Elija Mtishbi ambaye tunasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza kuanzia mlango wa 17, yule ambaye alinyakuliwa katika Wafalme wa Pili na mlango wa pili bila kuonja mauti. Na wakati aliondoka hiyo roho ikaja, mtu wa pili kuendelea na hiyo roho ya Eliya alikuwa ni Elisha ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Elija, akaendeleza huduma ya Eliya duniani. Na mara ya tatu tumesoma hapa katika Luka 1 na mstari wa 17, roho ya Eliya kuonekana ilikuwa ni ndani ya Yohana Mbatizaji ambaye alikuja kujulisha watu kwa Mesia. Kazi yake akahubiri toba, na wale walitubu dhambi zao akawajulisha kwa Mesia, mwana-kondoo wa Mungu, ili Yesu Kristo awaletee wokovu na kuzaliwa mara nyingine. Mara ya nne ya Eliya kuonekana ni majira haya tunaishi ndani yake, mahali tumesoma ya kwamba kabla ya ile siku ya kuogofya ya Bwana, na hiyo ni dhiki kuu, Eliya atatumwa ili arudishe mioyo ya watoto kwa baba zao. Hiyo ndiyo mara ya nne, na huo ndio ujumbe tunaamini siku ya leo, ambao unarudisha mioyo yetu katika imani ya kimitume ili hatimaye tuweze kunyakuliwa. Na mara ya tano ya Eliya kuonekana hapa duniani ni Ufunuo 11, mahali maandiko yanasema kuna mashahidi wawili watakuja kuhubiria wana wa Israeli, na watu 144,000 masalio ya wana wa Israeli wataokolewa baada ya mataifa kunyakuliwa. Mataifa wale ambao ni wenye haki wamezaliwa mara nyingine kunyakuliwa. Mungu atatumia manabii wawili, Eliya akiwa mmojawapo, ageukie wana wa Israeli aweze kuokoa hao watu 144,000. Ukitaka kujua ni huyo mtu atakuwa ni Eliya mmojawapo, Mungu anajulikana ama nabii ama roho inajulikana kwa tabia yake. Maana inasema wakati wa unabii wao wa miaka 3.5 watakuwa na uwezo wa kufunga mbingu kusinyeshe, na hata wanafanya mito na maji, vyanzo maji yanakuwa damu. Ukienda katika Biblia, ile roho ambayo ilikuwa inafanya maji yanakuwa damu ni Musa, ni roho ya Mungu ikiwa ndani ya Musa. Na yule ambaye alikuwa anafunga mbingu kusiwe na mvua miaka 3.5 ilikuwa ni roho ya Eliya. Kwa hivyo tunajua yule atakuwa ni Eliya na atakuwa ni Musa. Kwa hivyo roho ya Eliya inatumika mara 5 katika maandiko. Lakini wakati Eliya watakuja na Musa, huduma yao itakuwa ni kwa wana wa Israeli. Lakini saa hizi wakati roho ya Eliya imekuja kwa mara 4, huduma yake ni kumaliza kazi miongoni mwa watu wa mataifa, watu ambao si wa Israeli kama sisi. Huduma yao ni kumaliza kazi miongoni mwa watu wa mataifa, ili kanisa la kweli liweze kuwa na imani ya kunyakuliwa. Wale ndugu zetu, dada zetu, kanisa la kweli ambao walijazwa na Roho Mtakatifu hii miaka 2000 imepita, waweze kurejea na sisi tugeuzwe tuweze kwenda ng'ambo ile nyingine. Nadhani tunaona jambo hilo. Kwa hivyo roho hiyo inatumika mara 5. Ningetaka nikuoneshe ya kwamba pia roho hiyo ya Eliya mahali pengine panafanana na Malaki 4 ni katika Mathayo 17 na mstari wa 11, wakati Bwana Yesu alishuka kutoka mlima wa kugeuzwa. Mlima wa kugeuzwa ni mahali Yesu alionekana na Musa na Elija, Eliya akiwa amejaa utukufu. Na wakati anashuka, wanafunzi wake wakamuuliza swali hapa. Wacha tuanze mstari wa 9 tusome mpaka 11 hivi. Mathayo 17 mstari wa 9 inasema, na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Sikiza hapa mstari wa 12. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasitambue, lakini wakamtenda yote waliotaka. Yesu ametaja mambo mawili. Amesema Eliya atakuja kwanza na kutengeneza yote. Na hiyo inamaanisha ya kwamba hapo ni wakati wa mwisho. Eliya atakuja ili yale ambayo yalipotoshwa kupitia nyakati saba za kanisa, imani ya mitume, aweze kurejesha imani ya asili kwa kuleta neno, kwa kuleta ufunuo wa siri za Mungu, kwa kuleta ufunuo wa mihuri saba, aweze kurejesha neno kamilifu ambalo tunahitaji ili tuweze kuwa na imani ya unyakuzi. Hapo ni Eliya akija kutengeneza yote. Lakini hapo chini Yesu anasema, lakini Eliya amekuja na wakamtenda vile walitaka. Huyo sasa ni Yohana Mbatizaji. Sasa mahali Yesu Kristo amesimama hivi akiongea juu ya Eliya, anaonesha kuna ile hatua imepita. Eliya amekwisha kuja na wakamtenda vile walitaka. Kwa maana mnajua walikata kichwa cha Yohana Mbatizaji na wakaenda mahali kucheza dance na kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kwa hivyo Yesu anaongea juu ya Eliya, roho ya Eliya, jambo ambalo limepita. Alikuja wakamfanyia yale walitaka kumfanyia, kukata kichwa. Na pia Yesu anasema na pia Eliya yuaja kutengeneza yote. Hiyo ni mwishoni mwa dahari, wakati nabii huyo wa wakati wa mwisho anakuja ili aweze kurejesha imani ya mitume. Nimekuambia mambo kadhaa ambayo yalipotoshwa, ni mengi sana yaliyopotoshwa, ni mamia ya mambo yalipotoshwa kupitia nyakati saba za kanisa, kupitia kizazi cha kanisa, tuseme kutoka wakati wa mitume mpaka wakati huu wa mwisho, upotofu mwingi sana uliingia mle ndani, na hiyo ndiyo sababu Eliya anatumwa afunuliwe neno la Mungu, aweze kurejesha kanisa la kweli katika imani ya kimitume, ili Mungu afunge kazi miongoni mwa watu wa mataifa na ili tuweze kunyakuliwa. Nadhani tunaona jambo hilo. Na yule mtu katika wahubiri wote ambao wamekuwako katika karne ya 20 ambaye anahitimu kuwa Eliya kwa sababu ya huduma yake, kwa sababu ya lile neno ambalo alileta, Eliya wa Malaki 4:5 ni ndugu yetu William Branham ambao unaona hapo kwenye screen. Na unaweza kuona nguzo ya moto ambayo ilishuka juu yake kule Houston, Texas 1950, wakati watu wengine walikuwa wanataka kubishana na yeye, na nguzo ya moto ambayo ilikuwa inaongoza Musa wana wa Israeli, nguzo ya moto ikashuka juu yake kuthibitisha kwamba yeye ndiye mtumishi wa Mungu. Alizaliwa mwaka wa 1909, 1909, na akafa 1969, 1965. Na yeye ndiye mtu ambaye alianzisha revival ama ufufuo wa uponyaji katika dunia nzima. Upako ambao alikuwa nao, upako huo pia ulimwendea T.L. Osborn na Oral Roberts ili waweze kujumuika katika kuleta ufufuo wa uponyaji katika dunia. Ingawa Oral Roberts na T.L. Osborn hawakuwa manabii, walikuwa wainjilisti tu, wala hawakuwa na ule ujumbe wa kufunga dahari, ujumbe wa mwisho wa wakati. Maana siri ya Mungu haiji kwa wainjilisti, inakuja kwa manabii. Huyo ndiye nabii wa Mungu na yuko chini ya nguzo ya moto, na hiyo nguzo ya moto ndiyo ilikuwa inaongoza wana wa Israeli ikitumia Musa, ndio iliwatoa kule Misri na wakahamishwa mpaka nchi ya Canaan, wakaenda kumiliki nchi ya baba zao. Nadhani unaona jambo hilo. Ni watu ambao wametolewa katika nchi ya utumwa waende katika nchi ya baba zao. Na kanisa la mwisho ni watu ambao wanatolewa katika Babeli ya kiroho na wanaenda pia katika nchi ya baba zao, na ndio sababu kuna tumwa nabii akiwa na nguzo ya moto vile vile kama Musa. Na mtu anaweza kuuliza, ndugu yetu huyu William Marion Branham, maandiko yamemuita wapi Branham katika Biblia? Kwa sababu kuna watu wengi ambao wakishindwa kuelewa huwa wanauliza hivyo. Ni kama hivi, Yohana Mbatizaji ametajwa katika Agano la Kale, ametajwa sehemu tatu katika Agano la Kale, lakini hakuna mahali anaitwa kwa jina. Yohana ametajwa katika Isaia 40, sauti ya mtu aliaye nyikani, lakini hakutajwa jina. Kile kimetajwa pale ni ile kazi atakuja kufanya. Yohana Mbatizaji ametajwa katika Malaki 3, mjumbe ambaye anatangulia uso wa Bwana, na haikuandika jina, imeandika kazi yake tu. Ametajwa pia katika Malaki 4, kuleta mioyo ya mababa kwa watoto, hakutajwa jina. Lakini wakati alizaliwa akaitwa Yohana, hapo ndipo tulijua yeye ndiye yule nabii, kwa sababu yale alikuwa ametabiriwa atafanya, alionekana akiyafanya. Na huyu nabii vile vile ametabiriwa katika Malaki 4:5, ametabiriwa katika Ufunuo 10 mstari wa 7 na maandiko mengine mengi. Na kama tu vile Yohana hakutajwa jina, naye huyu hakutajwa jina, ila kazi yake ambaye atakuja kufanywa ndio ilielezwa pale katika unabii. Yeye angekuja kurejesha imani ya watoto iweze kurudi kwa baba zao. Alikuja na miujiza mingi sana, na ile ishara ya Mesia, ile Yesu ambaye alikuwa nayo kuona siri za moyo ya watu na kufufua watu na mpaka kuumba viumbe vinatokea ambavyo havikuwapo hapo awali, yote ikithibitisha ya kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Lakini kusudi kuu la Mungu halikuwa kufanya miujiza peke yake na ishara, ilikuwa ni kufunua neno. Ishara zilikuja kuhamasisha watu waone kuna kitu kinaendelea, ili baadaye afunue neno. Na siku moja Mungu akamtuma na ufunuo mihuri 7 iliyo katika kitabu cha Ufunuo 5 na Ufunuo 6 na 10, akatumwa ili aweze kuja kufunua siri za mihuri 7, maana huo ndio ujumbe ambao utarejesha kanisa la Mungu aliye hai katika imani ya mitume, na hiyo itafanya wale wengine wafufuke ambao walizaliwa mara nyingine ili kuweza kuwa na kunyakuliwa. Na wale ambao watasalia, ambao hawatapatana na ujumbe ama labda wasikie ujumbe huu na kupuuza, Biblia inasema ya kwamba wataingia katika dhiki kuu, mahali kuna kuomboleza na kusaga meno. Na inasema tangu dunia kuwepo, ile dhiki ambayo inakuja, dunia haitawahi kuwa na dhiki kama hiyo, na haijawahi kuwa na dhiki kama hiyo. Ndio inaitwa siku ya kuogofya ya Bwana. Lakini kabla ya siku hiyo, Mungu anatuma nabii akiwa na ujumbe wa kuepusha watu katika hali hiyo, warudi katika imani ya mitume waweze kunyakuliwa. Kama vile tu Noa alitumwa, Nuhu alitumwa kabla ya gharika, na akaja na ujumbe wa Mungu, akafunuliwa kujenga safina kuokoa nyumba yake kabla ile gharika. Ndivyo Mungu ameleta ujumbe siku ya leo wa kuepusha watoto wa Mungu wasiingie katika ile gharika. Na wakati mtu anashawishiwa na huu ujumbe na anahisi ya kwamba ujumbe ni kweli, nitakwambia vile Petro alisema siku ya Pentecost, Matendo 2 mstari wa 38, wakati watu walichomwa mioyo, tubu dhambi zako na ubatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo, uondolewe dhambi zako na ujazwe na Roho Mtakatifu ambaye ndiye mafuta unahitaji kama mwanamwali mwenye busara ili unyakuliwe. Nadhani tunaona jambo hilo.
Na si ubatizo katika miungu mitatu, kwa sababu hakuna miungu mitatu. Kwa hivyo Mungu ametuma nabii, na huu ndio ujumbe wa mwisho kabisa kwa watu wa mataifa. Na wale ambao wanapokea nabii, maandiko yanatuambia katika Mathayo 10:41 watapokea thawabu ya nabii. Katika huu ujumbe tunarejeshwa katika imani ya mitume. Katika huu ujumbe tunapata imani ya kunyakuliwa ili tuweze kwenda katika karamu ya mwanakondoo. Na wale ambao watakataa ujumbe ndio wataingia katika dhiki kuu kwenda kupata ile chapa ya mnyama. Na mtu akipata chapa ya mnyama, yeye ni kama Esau, hakuna uwezekano wa kuingia mbinguni. Sasa yeye ametiwa alama na shetani, yeye amekuwa mali ya shetani, yeye na mbinguni wameachana milele daima. Kwa hivyo Mungu akusaidie wakati unaendelea na hizi jumbe za msingi za ujumbe wakati wa mwisho, akusaidie uweze kufanya uamuzi, uweze kuitika mwito ili uweze kuokolewa na kuingia katika mwili wa Yesu Kristo kabla ya hii dahari kufika mwisho, na imekaribia sana. Hebu na tukaombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, ni asante kwa huo muda ambao umetujalia kuwa hapa, kwa sababu Bwana ya kushuhudia neno lako. Ninaomba kwa ajili ya yule ambaye anatazama na kusikiza ujumbe huu, mtoto yetu wa Mungu Bwana ambao mwangaza haujamfikia, uweze kumsaidia nuru hii Bwana ikaweza kuguza moyo wake, akaweza kuondoa pazia, akaweza kujifahamu na kufuata mwangaza. Tumefika mwisho wa dahari, na sasa unaamuru watoto wako waondokee Bwana dini na utaratibu wote wa madhehebu, waambatane na neno ambalo umefunua kupitia Eliya Nabii, ili wajiandae kwa sababu ya kunyakuliwa. Msaidie kila mmoja na kila mtoto wa Mungu msaidie, asinaswe na yule muovu, lakini awekwe huru Bwana na kuwa katika mwanga. Maana ulisema hakuna kondoo hata mmoja atapotea, lakini kila kondoo wewe umeazimia kumpatia uzima wa milele. Ni asante Baba, mshirikishe katika uzima wa milele na mahitaji yote yaliyo katika maisha ya wale ambao Bwana watasikiza jambo hili, wale ambao wana mioyo minyofu. Ninaomba hata mahitaji mengine ambayo yanahusu maisha yao uweze kuyakirimia. Kifanya hivyo, utukufu na sifa ni kwako. Tunaomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante sana. Bwana akubariki sana. Tutakutana wakati ujao tunapoendelea na msingi katika mafundisho ya ujumbe wa wakati wa mwisho. Tutaendelea na sehemu ya pili wiki ijayo. Bwana akubariki sana.